Wewe usinivunjie geti langu bwana taratibu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ah, mimi leo nimechoka sana bibi.
Pole sana. Ingia huko ndani ukashushe hilo begi upumzike. Maana siku hizi umekuwa kama kobe na jumba lake. Jamani, watakutoeni vibiongo na hiyo mizigo. Ah!
Bibi, mbona kwenye vyombo sioni hata dalili ya vyakula?
Eh, utakiona wapi cho chakula? Huyo anayetakiwa kutoa hela ya chakula huko ndani hajarudi tokea jana. Mimi natoa wapi hela?
Kwa maanisha mama hajarudi toka jana?
Hilo jibu pigia mstari.
Sasa mimi nitakula nini?
We! Hilo swali sasa hilo kawaulize wazazi wako. Maana mimi mwenyewe umri niliokuwa nao wakulelewa kama unavyolelewa wewe. Sasa unaponiuliza wewe utakula nini, hali ya kuwa mimi sijachua pesa ya chakula, unategemea nitakujibu nini? Labda mamako anajua sisi wachavu. Hivyo basi tutakula nyama za watu, tutakula nyama za watu.
Na kama hukumaanisha ni bora usingeniambia, maana neno nakupenda pia lina maana kubwa moyoni mwangu. Niliposema nakupenda, ulinijibu nakupenda pia, lakini haikutoka moyoni mwangu, kwa sababu nakupenda pia sio jibu.
Karibu mume wangu. Vipi unaanza kuoga nikuandalie maji?
Ni kwa muda gani umekuwa na namba Mr. Manyonga?
Nani mimi?
Nazungumza na nani hapa?
Hapana mume wangu. Ndio kwanza leo nimepata hii namba kwa mchumba wake. Sikuwahi kuwa na hii namba hata siku moja. Yaani hata kuisevu penyewe sijaisevu. Simu hii hapo unaweza ukakagua.
Nisikize kwa makini kinachozungumza. Na kama hujanielewa, ni bora ukaniuliza nikarudia. Wanawake wapo wengi sana huko nje. Mpaka nimekuchukua nimekuweka ndani, maana yake umejitofautisha pakubwa sana. Sasa isije kuwa kitu ambacho kilitakiwa kikae nje, mimi nimeleta shobo zangu nimekiweka humu ndani, alafu mwisho wa siku humu ndani kukawa sio sehemu salama. Unawasiliana na Manyonga, unatengeneza ukaribu wa nini? Kipi cha maana unaongea na yule malaya? Au wewe na yeye wote jamii moja?
Hapana mume wangu, mbona unafika mbali sana? Mimi siwezi kufanya huu upuuzi. Nilitaka tu kukujulisha kuwa anataka kunitoa out.
Hakuna mawasiliano endelevu kati ya mke wa mtu na mtu kama Manyonga yaisha salama. Mwanaume mwingine kuwa na mawasiliano na mke wangu ni sawasawa nimewakuta sehemu mmesimama mnazungumza. Na kama ni chanzo na marafiki, kuanzia leo sitaki mtu yoyote akanyage humu ndani. Na mtu yeyote atakayekupigia mwambie kwamba mume wangu hataki nizungumze na mtu yeyote. Yeyote.
Basi bibi, nipe hata 500 nikanunue sambusa.
Hivi wewe unanielewa kweli? Mimi mwenyewe nashindia hili tango. Sasa unavonya pia nikupe hiyo jero, mimi naitoa wapi? Kama una njaa, chukua simu mpigie baba yako.
Mimi mama amenikataza nisiongee naye.
Sasa wewe msikilize tu huyo mama yako. Kitu usichokijua, kwa baba yako kuna kila kitu. Na wewe sio mtu wa kuishi maisha haya unaoishi hapa nyumbani ya kushinda njaa.
Kwani bibi, mama anafanya kazi gani?
We mtoto, usinitafute la moyoni. Msubiri mamako akirudi hapa, alafu muulize, kwani mama unafanya kazi gani?
Bibi, kwani kazi ni kitu cha kuficha?
Hata kama haina hela, kazi ni kazi tu bibi.
Sasa si bora angekuwa anafanya kazi ya halali, tungesema ipo siku Mungu atamnyoshia mkono kwenye hizo kazi zake. Lakini alivyo hana akili mamako. Amemkataa babako ambaye ana kila kitu, akaja kufanya kazi ambayo haina kichwa wala miguu. Ila Ngwengwe mjukuu wangu, mamako anachokitafuta mwaka huu atakipata.
Sasa anafanya kazi gani?
Msubiri mwenyewe akirudi umuulize.
Si uniambie tu. Mama mwenyewe kila siku anarudi akiwa amelewa.
We mtoto mwanzolomo wewe. Haya sasa, mama yako anajiuza, anajiuza.
Kujiuza? Kujiuza ndo kazi gani tena bibi?
Ngwengwe mjukuu wangu, mimi ndo nishakwambia tayari. Na kama ufahamu basi nataka muulize babako mdogo Mlambeshi. Na kingine usichokijua, ukiona hivi kimya hivi, ukute pengine ameshakamatwa na polisi huko. Maana hiyo kazi yake unafanya ina tofauti na uhalifu mjukuu wangu.
Hata sijaisave namba yenyewe hapa, tayari nimeshafuta.
Sasa ule wako nikukute tena unazungumza na mjinga mjinga yoyote, utajua, yani utajua maana halisi ya jina la ukoo wangu. Sitaki ulete mazoea na wafanyakazi wenzangu. Wewe ni mke wangu mimi na sio mke wetu. Pumbavu wewe.
Hey, Shamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote, bado unanirudisha nyuma kwa silaha zako zote. Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize.
Wewe vipi?
Fresh tu.
Mbona umekuja maskani?
Nimekuja kumuulizia Mtembezi Mlambeshi.
Wewe unachoma? Sema umekuja kumuulizia baba yako mdogo Mlambeshi Mtembezi, mume wa mama yako.
Nataka kufahamu kama yupo.
Tuliza kipago. Mlambeshi na Subala anakuja. Sawa?
Shamini leo natandikwa na mkongojo
Oh, my son, kumbe umesharudi shule. Ah, kicha wangu. Mwanangu mwenyewe.
Nimekuja kuuliza kama una taarifa zozote za mama. Maana hajarudi toka jana.
Sikiliza Ngwengwe, mamako atarudi tu. Ukiona hivyo, yupo sehemu katulia tu. Amelipata bosi, anajipigia mahela yake.
Lakini bibi ameniambia biashara anayofanya mama sio nzuri. Ni kama uhalifu tu. Kwa hiyo kama tumuone itakuwa amekamatwa, yupo kituo cha polisi.
Ingekuwa ameshakamatwa, angekuwa kashanipigia. Si unajua mimi na vituo vya polisi kama pete na kidole. Ukiona hivyo kuna sehemu tu katulia, anajifokonyolea mihela yake.
Naomba kuuliza. Bibi yangu ameniambia mamangu anafanya kazi ya kujiuza. Hivi kujiuza ndo biashara gani?
Eh. Kashari hiyo.
We mtoto mbu, usijifanye umepinda. Nitakutia mibao mpaka midole kutoke mwilini mwako. Unadhani huyu mtoto ana hatia gani Ngwengwe? Ngwengwe, tusogee pembeni tukaongee, achana na ushangingi wa Kisomali. Kakondeana kama mimi. Sawa mkali wangu.
Shamini leo natandikwa
Sikiza dogo Ngwengwe, bibi yako kashazeeka. Si unajua mtu akishazeeka akili inarudi utoto. Kwa pale alipo mwili mkubwa akili ndogo.
Na usikute yule anaweza akawa ni mchawi. Kwenye hii dunia hakuna kazi ya kujiuza. Sasa hapa cha msingi chukua hii bukujelo, sawa? Hakikisha mamako akirudi, asiporudi, we nenda shule, sawa? Cha msingi kitabu kikae kichwani. Si unajua maisha yetu ya kimaskini haya. Elimu ndo kila kitu, sawa?
Sawa. Ila nilikuwa naomba unipeleke kazini kwa mama. Na kama uko bize, wewe nielekeze tu ni sehemu gani nikamwangalie. Maana bibi amesema inawezekana yupo kituo cha polisi.
Alafu mbona kazi anayoifanya haina mambo hayo? Wala usijichoshe miguu ukawa kama swala.
Sawa, siendi, ila nitajie tu ni sehemu gani.
Ofisi yao ipo Buguruni mtaa Kimboka, na kazi yao ni ya usambazaji. Kwa hiyo huwa hawatulii sehemu moja. Kwa hiyo usijichoshe bure, sawa?
Sawa, mimi siendi.
Sasa unalalaje? Mimi ndo nimetoka kuoga. Wachado, hebu amka basi. Hebu amka. Ah. Sasa kila siku ukirudi unafika umelala, ukiamka unaondoka asubuhi kabla hata sijaamka. Hivi mbona umebadilika sana mume wangu? Wiki nzima sasa inaisha, umenisahau kabisa mimi mkeo. Nakumisi eti Chado. Alafu mimi nikiongea unaanza kusema mimi mlalamishi kweli? Sasa ndo nini unanifanyia? Ah. Hebu amka basi.
Hey, hey. Siamini leo natandikwa na mkongojo wangu. Tumaini langu ni wewe, ila unavunja moyo wangu. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote.
Hey. Ngwengwe, sasa hivi ni asubuhi na wenzako wote wanafanya usafi. Wewe unatoa wapi usingizi asubuhi? Eh? Hem, ngoja kwanza. Usiku wa jana hujalala wewe?
Ndiyo mwalimu, sikulala kabisa.
Kwa nini hujalala? Unaumwa? Na kama unaumwa kwa nini usije ofisini kuomba ruhusa kuliko kujibana huku ukutani?
Hapana mwalimu, siumwi. Ila sijamuona mamangu na siku ya pili leo. Siku ya jana nilikesha nikimsubiri nimuone.
Kwani unaishi na nani nyumbani?
Naishi na bibi yangu na mama yangu.
Bibi yako hajakwambia aliko mamako?
Bibi ameniambia kuwa mamangu ameenda kazini.
Ni sawa tu. Na pengine leo inawezekana ukarudi ukamkuta amerudi. Na ndio maana walimu tunawasisitiza sana msome kwa bidii ili mje mwasaidie wazazi wenu. Kwa sababu maisha ni magumu mno. Si unaona sasa? Mama na siku mbili hajarudi nyumbani kwa ajili ya kukutafutia wewe mwanae.
Ila mimi wasiwasi wangu sio kuchelewa nyumbani. Bibi aliniambia kazi anayofanya mama sio nzuri kabisa. Tunaweza kudhani yupo kazini, kumbe yupo kituo cha polisi.
Bibi yako amekwambia mamako anafanya kazi gani?
Bibi ameniambia mama anafanya kazi ya kujiuza.
Ngwengwe, Hiyo kazi unayohitaji hapo unaijua au unazungumza tu? Nakuuliza Ngwengwe, hiyo kazi ulioniambia hapa unaijua vizuri kweli? Mpaka bibi yako akwambia hivyo?
Mimi siijui mwalimu, ila nilimuuliza mtu akaniambia hiyo kazi ni ya usambazaji.
Mungu wangu. Hivi wewe unaishi na wazazi au walezi? Na kama ni walezi wanawezaje kukwambia maneno makavu namna hiyo? Unajua namba ya simu ya mamako?
Ndiyo.
Nifuate ofisini.
Hey, Esther, nisikilize, nafika hapo sasa hivi. Yaani kama nusu saa nitakuwepo hapo. Na usiwaambie kama anatokea nyumbani. Yaani fanya kila unachoweza, nisikilize, fanya kila unachoweza niwakute hao hapo. Wasiondoke. Ah, sawa, nakuja. Saa yangu iko wapi?
Saa yako sipo humu kwenye drawer.
Yaani sijui imekuwaje. Alamu imenikataa kabisa. Alafu nilikuwa na wateja wapya ambao natakiwa kukutana nao. Ngoja niwahi nione kama nitawakuta. Ushinde salama. Afu usisahau kula. So nakuja jioni na kuona vile vile tu kama ulivyokuwa asubuhi. Unanielewa? Natafuta kwa ajili yako ule. Unanielewa mamangu?
Sawa.
Haya, ushinde salama basi.
Mapenzi ya kweli hayakosi muda, mapenzi ya dhati hayana ubize. Na kuonyesha na kupenda kwa nguvu zangu zote, bado unanirudisha nyuma kwa silaha zangu zote. Mapenzi ya kweli hayakosi muda.
Mtoto Wini huyu. Jambo gani? Hello?
Alo Shem, habari za asubuhi.
Salama tu shemeji. Naona leo umeota ndoto nzuri juu yangu mpaka umeamua kuamka na namba yangu. Aya, niambie mtoto mzuri, kuna habari gani?
Shem, naomba unisikilize kwa makini. Naomba usiwasiliane na mimi kupitia hii namba. Kama utakuwa na shida na mimi, naomba mwambie mume wangu kisha atanifikishia taarifa. Tena kama itakupendeza zaidi, naomba ufute namba yangu kwenye simu yako, maana hii namba imekuja kimakosa.
Ah, Wini, hebu twende taratibu taratibu. Mbona mimi sioni kosa kuwa na namba yako? Kuna mambo mengi yanatokea, kuna emergency pia. Eh? Huenda ikatokea kama ukamkosa Chado kanipigia mimi kama alivyotokea jana.
Na hicho ndo kilichofanya nikwambie ufute namba hii. Kama sitompata mume wangu, nitamsubiri nyumbani.
Okay, nilikuwa nanogesha tu maongezi, lakini nimekuelewa. Jana usiku nilivyokupigia simu nilitaka kujua tu kama mumeo amekugombeza, maana nilivyompelekea ile simu jana alinikata jicho kali sana.
Sasa hata kama kanigombeza, uone kunitafuta usiku kama ule ni kuchochea ugomvi. Ila kukupigia kwangu simu ni kukuomba usinitafute, wala sio kwa ubaya shemeji. Natumai umenielewa.
Sawa shemeji, naomba unisamehe. Si unajua nilikuwa nimegombana na shoga yako, hivyo nilikuwa mpweke, ndio maana nikatafuta company kwako.
Jitu mengine kuharibiana siku tu.
Ah, ila huyu mtoto mzuri sana. Ah, Chado anafaidi sana katika hii dunia. Unajua mtoto mzuri kama yule unakuwa unawahi kurudi nyumbani mapema sana, na ukirudi yani mambo ya funyoksi tu, yani maneno kidogo, vitendo kwa wingi, mambo ya funyoksi tu, unakwama wapi? Ila sijui kama nitaweza, nitabaki kwa shemeji au chatuone.
Jamani.
Aha. Ah, Suzana. Karibuni sana. Unajua leo alarm kidogo imenidanganya, ila kwa kuwa nimefika Na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa utambulisho wa haraka haraka, huyu ndio bosi wangu ambaye nilikwambia nitakuja naye jana. Bosi, huyu ndio Mr. Chado ambaye nilikuja kuonana naye jana.
Nashukuru sana kukufahamu Mr. Chado. Asante pia kwa muda wako. Mimi naitwa Mr. Harun.
Oh, Mr. Harun. Karibu sana Mr. Harun. Okay.
Sasa Mr. Chado, yale mazungumzo yetu yote ya jana nilirudisha kwa tajiri, na tajiri akasema yuko tayari kufanya kazi na kampuni yenu. Na
Mr. Harun, mimi nakusikiliza wewe. Labda nikutoe mashaka. Usiwe na hofu kabisa kuhusiana na kampuni yetu. Mimi nafikiri wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Kabla hujamtuma kijana wako au kufanya kazi na kampuni yoyote, nafikiri utakuwa umefanya uchunguzi wa kutosha sana.
Ni kweli kabisa. Jana alinieleza, lakini pia amenionyesha miradi ambayo mmepewa na mmeweza kuifanya kwa ubora mkubwa zaidi. Hicho ndio kitu ambacho kimenipendeza sana. Na tukipatana vizuri, kesho tu tusaini mikataba, tuelekee site, tuendelee na majukumu.
Na huo ni mfano tu wa baadhi ya project zetu ambazo wamekuonesha, lakini kiukweli katika mji huu majengo mengi sana sisi ndo tumefunga CCTV alarm system pamoja na viyoyozi. Labda nikuonyeshe baadhi ya picha ya mijengo mikubwa na baadhi ya mijengo mingine ni ya kiserikali kabisa. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya picha. Okay. Esther, tatizo nini?
Nimekuletea breakfast boss.
Mimi niko sawa, alafu pia niko na wateja. Labda mchana.
Sawa.
Okay, hapa zilikuwa hapa. Okay. Fikiri zitakuwa humu. Ehe, baadhi ya picha ambazo ya.
Hello mchumba.
Taratibu bwana eh. Hayo mambo ya kushikana shikana kila saa kuingia na maungoni unaletea tabu mwenzio. Alafu hii ofisi.
Hivi kwa unajua mimi sijui kama bosi wako anakutaka. Na kuangalia afu na waangalia tu. Najua kila kitu. Jana kakukuta tu pale uko na mimi, kajinunisha kanuna. Eh? Okay sawa. Kakufukuza kazi hapo.
Hizo ni fikra zako tu. Bosi Chado wala hana hayo mambo ya kimalaya malaya kama wewe. Kazi kwako wewe, mwanaume ambaye usiojua kulala bila mwanamke mpaka unachelewa kazini.
Nisikilize Esther. Leo kuna kitu kimoja kizuri sana, faida kwako na wengine, na ukiweka akilini mwako. Ni hivi, hakuna mwanaume ambaye analizika na mwanamke mmoja. Na ukitaka kuifanya hii ofisi igeuke kwa ulingo, nichanganye mimi na Chado. Ndio utajua yani mziki wangu na mziki utauona siku hiyo.
Yaani kama mtu vile. Eh? Haya, na wewe kutwa upokei simu zangu. Jana siku nzima hujapokea simu zangu. Ulikuwa na mwanamke gani?
Jana nilichoka sana. Yaani nimefika nyumbani tu moja kwa moja nililala. Miss call zote message nimezikuta asubuhi. Na kwa kuwa mimi sipendi nikudanganye, ngoja nikuonyeshe sasa hivi. Njoo.
Ehe. Huyo aliyokuambia amekumisi nani?
Vitu vingine naye kausha. Usiwe mwanamke ambaye nimekwambia nimegombana naye.
Malaya mkubwa wewe.
Esther, unanimwagia chai nini? Unajua gharama ya hii nguo? Unachokifanya unaona uko sahihi?
Ndio nimekumwagia chai kwa sababu wewe ni malaya kahaba usioridhika na mwanamke mmoja. Unasemaje?
Mwanangu una akili kweli wewe? Eh? Una akili nakuuliza? Hivi nadhani wewe ulivyoniacha mimi hapa nisingefika, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nikwambie, umeona shule? Mimi nimesoma hapa hapa na mwalimu mkuu ananijua. Yaani sio kunijua mimi nimechafua shule nzima. Na bado kidogo tu. Yaani mimi ningefaulu ningesoma shule ile pale.
Ha! Wewe mbu unasemaje wewe? Unanichukuliaje kwani mwanangu? Afu mtoto wa kiume hapa mjini mwanangu natakiwa ukaze. Afu unavyoniletea habari za kiboya boya mimi nitakuletea miayusho unajua. Nitakukanda unajua mdogo wangu. Afu jiangalie unajua kuna jela na gesti. Utabakwa.
Silence please. Silence please.
Na kama hukumaanisha ni
Mama, nikikwambia kuwa Chado yuko busy, jua mama anamaanisha. Yaani anasahau mpaka tendo la ndoa mama.
Kelele wewe. Na iwe mwanzo na mwisho kuongea kauli kama hizo.